Tunapata nguvu ya kumtumaini Mungu pale imani zetu zinapokuwa thabiti mbele za Bwana. Haleluya. Huu ni mwaka mzuri jamani. Ni mwaka wa kutajirishwa. Ni mwaka wa kufadhiliwa na Bwana. Na tayari umeanza vizuri, na wengine tumeanza kuona shuhuda za mambo makubwa juu ya mwaka 2023. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumesoma habari ya wale wapelelezi 12 ambao walitumwa kuipeleleza nchi. Walipotumwa kuipeleleza nchi, wapelelezi 10 wakaja na habari mbaya juu ya ile nchi ya ahadi, juu ya ile nchi nzuri. Lakini ukisoma Biblia, Caleb akawatuliza watu. Kwa sababu Caleb alimwamini Mungu. Alikuwa na nguvu ya kumwamini Mungu ndani yake. Alijua Mungu ametupa hii nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwaka mzuri. Lakini kitakachokusaidia uwe na habari njema juu ya mwaka 2023 ni nguvu ya kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kumtumaini Mungu itakusaidia uvuke salama. Na hiyo nguvu ya kumtumaini Mungu utapata pale utakapotoa muda wako kusikiliza maneno ya Mungu. Kwa sababu nguvu yetu sisi ipo kwenye imani, na imani yetu huja kwa kusikia neno la Kristo. Warumi 10:17. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yetu inajengwa tunapotoa muda wetu kusikiliza neno la Mungu. Tunapojitoa kwa Mungu, tunapokuja kwa Mungu. Huwezi imani yako haiwezi kuimarika kama huna muda wa kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma pia Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kila anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu ni mwaka ambao Mungu atatupa vitu vyote kwa wingi. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 6 na ule mstari wa 17 b tumejifunza pale. Waraka wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 6 mstari wa 17 anasema, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Namna ya kuvipata hivi vitu vyote inahitajika imani na nguvu ya kumtumaini Mungu. Na ukitaka nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zipo katika kumtafuta Mungu. Mwaka 2023 tukusudie kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kwa sababu Mungu ili afanye mambo makubwa, anafanya mambo makubwa kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yake. Waefeso 3:20. Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu anafanya mambo makubwa kuliko tunayoyaomba kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Hatuwezi kupata nguvu za Mungu nje ya ibada. Hatuwezi kupata nguvu za Mungu nje ya neno la Mungu. Namna pekee ya kupata nguvu za Mungu ni kuja nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Imani huja kwa kusikia. Kile tunachokisikia kinajenga imani. Sijui unasikia habari gani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unasikia habari gani. Hawa wapelelezi walitumwa kuipeleleza nchi nzuri.
Lakini wakaja wale 10 wakaja na habari mbaya juu ya ile nchi. Wakasema sawa, ile nchi ni nzuri, ile nchi ina maziwa na asali, lakini watu wa ile nchi wanakula watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu sijui umesikia habari gani? Kuna watu wengine wamesikia habari ya IMF kwamba ni mwaka mgumu, ni mwaka wa mambo magumu. Lakini sisi tuna mpelelezi alishapeleleza 2023 na tukapata habari ya mwaka 2023 kwamba ni mwaka mzuri, ni mwaka wa kutajirika, ni mwaka wa kufanikiwa. Haleluya! Ipo nguvu katika kumtumaini Bwana. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Zaburi 125 mstari wa kwanza, Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele. Wamtumainio Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalebu alionyesha kumtumaini Bwana na Yoshua. Wakasema kwa sababu tunamtumaini Bwana, yule Mungu tunayemtumaini ametuandalia ile nchi nzuri. Yule Mungu tunayemtumaini atatumilikisha ile nchi nzuri. Yule Mungu tunayemtumaini ametuandalia nchi nzuri. Yule Mungu tunayemtumaini ametuandalia mafanikio mwaka 2023. Yule Mungu tunayemtumaini atatupa vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Yule Mungu tunayemtumaini, haleluya. Weka tumaini lako kwa Mungu, usitingishwe na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nguvu katika kumtumaini Mungu. Biblia inasema mtumaini Mungu wala usitegemee akili zako. Mithali 3:5. Mithali 3:5. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, mtumaini Mungu wala usitegemee akili zako mwenyewe. Usitegemee akili zako mwenyewe. Mwaka 2023 weka tumaini lako kwa Mungu. Jenga tumaini lako kwa Mungu. Mungu atakufanikisha. Utapata habari njema juu ya mwaka 2023 kwa sababu umemwamini Mungu. Kile unachoamini ndicho kitakachoamua 2023. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapo watarudi na habari njema mwaka huu, lakini kitakachosababisha urudi na habari njema au habari mbaya ni namna ulivyomtumaini Mungu na kumwamini Mungu. Tuombe, muda umeisha. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante Mungu kwa asubuhi nzuri ya baraka ambayo umetupa neema kuwepo nyumbani mwako ili kusikia maneno yako. Tupe neema ya kukutumaini mwaka 2023. Maana Mungu nasema tukutumaini wewe utupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Wewe ni Mungu unapendezwa na imani. Ondoa mashaka ndani yetu, ondoa wasiwasi ndani yetu. Maana umesema katika neno lako ya kwamba tuamini manabii wako ili tupate kufanikiwa. Nasi tumeamini neno kutoka kwa mtumishi wako ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa furaha, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa utajiri, ni mwaka wa kufadhiliwa na wewe Bwana. Mungu tusaidie kupokea neno lako. Mungu tusaidie kuliamini neno lako. Mungu tusaidie kulitendea kazi neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mungu kwa neno lako Bwana, iwe ni mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri, likazae ndani yetu katika jina la Yesu. Amen.